Wananchi, hamjambo. Mimi kama majority leader niko na maoni yangu. Kwanza sisi ni wale watu tunasema shoti ni mbili. Hata ukiuliza wamama watakwambia shoti ni mbili. Nikiendelea, ningependa kusema Tim Wanyonyi, mimi ningeulizwa Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi ni kiongozi mzuri, lakini amekosa uwanja. Uwanja imechafuka. Nairobi uwanja imechafuka. Hata Bungoma si ati uwanja ni mzuri. Unajua, mimi ningeweza itwa ni advice Tim Wanyonyi. Mimi ningeambia Tim Wanyonyi hivi: Tim, wewe ni kiongozi mzuri, lakini baki kwanza Westlands. Tamu ingine ngapi? Moja. Sakaja akishamaliza tamu zake mbili, kwa sababu vile tunaangalia kama Raila amewekelea Sakaja mkono, kama Ruto amewekelea Sakaja mkono. Sasa itakuwa vigumu sana kuachilia pia Tim Wanyonyi afanye nini? Afike pale. Shida ni ngapi? Moja. Hao watu watakawa kura, na wakikawa kura opposition itaingia. Na as you know, Nairobi County ndio national government. Once national government inapoteza Nairobi County, ni kama imepoteza treasury. Nairobi County ndio county inaokota ushuru mingi sana. Kwa hivyo Tim Wanyonyi is a good leader. Kwa nini nasema asiende Bungoma? Unajua ni heri mtu upigiwe mbali kuliko upigiwe nyumbani. Unajua pia Bungoma is not a walk in the park. Pia Bungoma tuko na Wangamati. Na Wangamati amai kalia akatolewa na anataka kurudi. Kuna watu wanasema wakati wa Wangamati ilikuwa mzuri. Kwa hivyo watu wanataka kurudisha nani? Wangamati. On top of that, tuko na huyu kijana na ni moto kama pasi. Anaitwa Didmus Barasa. So pia Bungoma kuna tu viboko imengojea timu. Mimi ningesema hivi, Tim is a very good leader. Tim ako na options ngapi? Abaki Westlands vile nimesema, ama awe running mate wa mtu Nairobi. Akishakuwa running mate wa mtu Nairobi, atakuwa anajijenga. Sana sana watu wa Tim anajulikana Westlands, anajulikana Dagoretti, hajajulikana sana Eastlands. So the moment ataenda kuwa running mate wa mtu, Tim atajijenga. Kuna huyu alikuwa running mate wa was it Kidero ama sijui nani? Mweke. Mweke wakati alikuwa running mate alijulikana. Kwa hivyo mtu yeyote anafikia Tim, wapi Sande? Ambia Tim mimi nimesema, mimi ndio majority leader wa bunge. Ndugu yangu, wewe umefanya Westlands constituency vizuri sana. Arudi abaki hapa term moja, alafu hiyo term nyingine tena hafai kutoka, na hajanunulia watoto wetu wakapete basi. Alishawaahidi. Sasa akitoka tutapataje basi? Sasa Tim arudi term moja, 2027 tutamkampenia hata bila nguo. Haleluya.